Ambacho nakihitaji. Sio maombi ya mchungaji, sio maombi ya nabii fulani. Nabii fulani atakusaidia pale ambapo kuna vita fulani ambayo imeshikilia mambo fulani kwenye maisha yako, na imani yako wewe ni ndogo. Kutoka kwenye maandiko, imani yako wewe ni ndogo. Kwa mfano, kama mimi nikikutumia uchawi kilo 3, na nikutumia uchawi wenye uzito kilo 3, alafu imani yako ni kilo 1, lazima ushindwe. Ila ukienda kwa mchungaji, kwa sababu imani yake labda ni kubwa, ni kilo 5, akikemea ule uchawi utaondoka. Sasa haimaanishi kwamba hiyo nguvu anayo yeye tu. Shida ni nani? Ni wewe. Imani yako ni ndogo ukilinganisha na tatizo ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima tujiongeze sisi wenyewe, namna ya kuongeza imani zetu zikue. Ukiokoka unakuwa mchanga kabisa wa kiroho, huelewi mambo yanavyokwenda. Ukianza kuokoka, wokovu ukiwa ni mchanga, huwezi kuelewa namna ya kukemea, huwezi kuelewa namna ya kusoma neno, huwezi kuelewa namna ya kuomba. Lakini unapokaa ni kama betri inakuwa ni empty kabisa. Ukichomeka kwenye charge inaanza baa ya kwanza, inaenda baa ya pili, inaenda mpaka inakuwa full charge, si ndio? Na hata sisi tukiokoka ndivyo inavyotakiwa kuwa na ndivyo inavyokuwa. Kwamba tunapookoka tunakuwa wachanga wa kiroho. Hatuwezi kukemea, hatuwezi kuomba, imani zetu inakuwa ni ndogo sana. Ila unapozidi kujifunza imani inafanyaje? Inakuwa, inaongezeka. Kuna wakati unafika akiingia mchawi ndani, huna haja ya kuchukua simu na kunipigia. Pale pale unasema katika jina la Yesu na kwa mamlaka niliyopewa, naamuru pepo toka, mchawi toka, jaribu toka. Inatoka bila kumpigia hata mchungaji wako simu. Ndio pale ikifika unasema Bwana Yesu asifiwe, Alhamisi nilivamiwa nyumbani na mchawi akaniambia hivi na hivi na hivi, nikakemea akatoka. Watu kwa sababu ya nini? Imani yako imekua. Mimi natamani nijenge darasa la watu ambao wana uwezo wa kujitegemea wenyewe kiroho bila hata mimi kutokuwepo. Hata kama sipo, wewe akija mgonjwa hapa. Yaani jamani baba hayupo, nasimama pale unaenda, okay njoo. Shida ni nini? Shida ni tumbo. Lina nini? Halipati ujauzito. Okay, njoo hapo. Katika jina la Yesu kile kilichozuia mimba kutunga, achie ndani yake kwa jina la Yesu. Alafu ndani ya miezi miwili anakuja anasema, Bwana Yesu asifiwe, niombewe na dada hapa, sasa hivi na katumbo kangu. Ndio mambo ambayo tunayataka kanisani. Yanawezekana. Biblia haijasema upako kwa ajili ya wachungaji tu. Upako ni kwa kila yeyote anayemwamini Mungu, yeyote. Fungua Marko 16 uone. Fungua Marko 16. Marko 16 uone kitu. Kama imeshindikana njoni kanisani tuende na somo. Umesikia Oscar? Marko 16, some Marko 16. Hebu soma Marko 16 mstari wa kuanzia 15. Nini shida? Tafuta nini? Basi chini. Ehe. Soma Marko 16 kuanzia 15. Binti yangu, Marko iko hapa mwanzoni tu. Hawa sio huko nakoenda. Wewe sio msomaji wa Biblia. Hamna Marko hii hapa.
Marko kati
Wewe sio msomaji wa Biblia eh.
16.
16 15. Ngoja asome huyo ambaye ni mvivu wa kusoma Bible. Anatafuta Marko kwenye Ufunuo kweli jamani. Haya, hii 16 15 nisomee. 16 hii hapa, 16 hii hapa, 15 itakuwa hapa. Kuna haya, anzia hapo sasa 15 sauti eh. Sikiliza vizuri. Kumbuka kabla ya kusoma tunaangalia kipengele gani? Kwamba upako hajapewa mchungaji, upako hajapewa askofu, upako ni kwa kila yeyote yule ambaye anamwamini nani? Mungu. Kwamba kama mchungaji anaweza kukemea pepo likatoka, maana yake una wakati wewe una uwezo huo. Lao Yesu tena hiyo kazi kanisani. Soma.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni
Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote.
mote
Enendeni ulimwenguni mote. Ehe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio mama. Ehe.
16.
Ehe.
Aaminiye na kubatizwa akaokoka, ataokoka; asiamini atahukumiwa.
Na kubatizwa ata. Ehe. Asiamini atahukumiwa.
17.
Ehe.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Mhm. Mhm.
18.
Mhm.
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha.
Mhm. Ehe, hakitawadhuru kabisa.
Saa.
Lete Biblia na mimi nisome sasa. Sikiliza vizuri sana nikwambie.
Sikiza mimi kusomea vizuri uone kwamba upako si kwa ajili ya mchungaji wala nabii wala askofu. Upako kwa kila mtu ambaye anamwamini Mungu. Biblia inasema hivi, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Marko 16:15 kuendelea. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe. Sasa katika hivyo viumbe unapenda kuhubiri Injili, aaminie na kubatizwa ataokoka. Wale ambao wanasema wokovu ni dini mpya, wokovu ni dini ya kuja, hawajasoma maandiko. Aaminie Injili ya Kristo kwamba ni mwana wa Mungu, alikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zangu. Na alipobatizwa nilikufa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Nilizika utu wangu wa kale kwa njia ya ubatizo. Aaminie na kubatizwa. Kuamini nini? Kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alikuja kwa ajili ya kuokoa kilichopotea ambacho ni mimi na wewe, na aliteswa msalabani kulipa gharama ya dhambi zangu na zako. Na pia na mimi nilikufa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Ndio maana anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Wokovu unakamilishwa na vitu vikubwa vitatu. Namba moja, kusikia. Kwa sababu huwezi kuamini kama hujakisikia. Kusikia neno la nani? La Mungu. Ukishalisikia kinachofuata ni nini? Ni kuliamini. Sawa eh? Kama ni kweli. Kitu cha pili. Ukishaamini kinachofanya nini? Kubatizwa. Manake neno la Mungu, amini, batizwa ni sawa sawa na kuokoka. Si ndio tumesema eh? Eh. Neno la Mungu ambalo tunalihubiriwa Injili kila siku, ukilisikia linakutengenezea imani ya kuamini kwamba Mungu yupo na alimtuma mwanae kwa ajili ya mimi na wewe. Kinachofuata nini? Ni kuokoka. Si niamini naokoka. Nikiokoka ni sawa sawa kufanyaje? Nabatizwa. Sio naokoka, nabatizwa. Nikibatizwa jibu ni nini? Kuokoka. Sasa nasema hivi, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kama mtu haamini katika neno la Mungu, kama mtu hajabatizwa, kama mtu hajaokoka, atahukumiwa. Hii ni kanuni. Haleluya. Amen. Haleluya. Atafanyaje? Atahukumiwa. Hapo anasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Labda mimi Biblia yangu haijaandika vizuri. Labda hapo imesema zitafuatana na maaskofu. Biblia yangu imeandika zitafuatana na manabii. Biblia yangu imesema zitafuatana na mitume. Imesemaje? Zitafuatana na hao wafanyaje? Waaminio. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Waaminio nini? Waaminio neno la Mungu, waliobatizwa na waliookoka. Ishara gani? Nasema hivi, kwa jina langu watatoa pepo. Kazi ya kutoa pepo ni ya mchungaji? Ni ya nani? Aaminie. Unaona sasa eh? Sasa wachungaji wengi hawatufundishi hivi vitu kwa sababu hawataki na sisi tufikie viwango walivyonavyo, wakiamini kwamba ukifikia kiwango cha juu hautakaa kanisani. Sasa imagine mtu mchungaji na washirika labda 80, wote wana upako, wote wanaweza kukemea pepo, wote wanaweza kunena kwa lugha, wote wana uwezo wa kutabiri, wote wana uwezo wa kuombea miujiza ikatendeka. Watakaa kanisani washirika? Hawezi kukaa, watafanya, wataenda kufanya kazi ya Mungu kwingine huko, kulea watu wengine.